19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 52, 53, 54. Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na tunakuja hapa kukuwa na maisha.
Ni nini? We.
2 days, 2 days.
Tulia.
Hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Na alikuwa anajua nakuja.
Na Lamo nilikwambia.
Mi hata sielewi analia nini nini nini, babe?
Nalia nini wewe unajua vile umenimess.
What's happening?
Ya pesa yote una hivi, unakaa hivi juu ya pesa zangu.
Mimi nimeingilia Brian, umenibo, umeniudhi
Mary.
Lamo nilikwambia.
sana.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how many days?
Usinishike Brayo, usinishike.
Mary, I'm sorry.
Ah, niache, usiniongeleshe
I really feel your pain.
Aki bro.
Brayo.
Mary.
Brayo, one whole year of us.
Niko na tu message ya huyu mtu. Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua. Nita nikafikia tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto mkuja.
Si alikuwa ukuje. Hata nilikuwa nimeongea na bro Newton akikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Okay. Leo mwanangu wa nguvu, mwanangu wa badi, utaona kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia niko na Mary, kando na Mary niko na daktari, kando na daktari niko na Mia, na sijui mbona anajiita Mia kama si 150. Anyway, so kwa kweli mambo mengi sana yamehappen, na kwa kweli daktari alisema kweli atanyoosha kila mtu ambaye analeta mzaa, lakini pia mi nashukuru Mwenyezi Mungu mambo inaenda vizuri na kila mtu ambaye anafanya mzaa anakipata cha mtema kuni. So Mary, nilipokuambia usifai kuwa na wasiwasi wowote because ukiwa na daktari jua kabisa kila kitu kitakuwa fresh barida because hiyo ndio furaha yangu. Nakuaje lakini uliona vile watu waliadhibiwa?
Niko poa. Yes, na nina furaha sana, at least hizi niko so sure vitu zangu zitakuwa sawa, mtoto wangu atarudi na pesa zangu zitarudi. Asante sana Kilamo.
Ya, lazima watu wapate adhabu yao bwana, mpaka washike adabu. Daktari, shikamoo.
Salama sana.
Kwa salama kabisa.
Kwa salama sana.
Ya, najua kabisa daktari, wakati mwingine nakuchosha, wakati kila wakati nakupigia simu, wakati mwingine yani mambo inakuwa ni mengi sana kwa kweli. Lakini pia nashukuru maana wewe wakati wote ambao nakuhitaji ukosi kupatikana. Ni kitu ambacho kwa kweli mimi I don't take it for granted daktari. Na mimi kwa kweli nahisi vizuri na wewe kwenye familia yangu, maana kuna wengi sana labda wangekuwa wamekosana daktari, lakini wewe mimi ni mtoto mdogo sana kwa kweli, mimi ni mjukuu wako. Ila ule upendo ulionao kwangu mi I don't take it for granted. Nahisi kuwa wewe ulikuja kwa familia nzuri, na mimi nikiona watu wengi sana wakisaidika kwa kupitia daktari ni kitu ambacho mimi kinanisaidia, ikiwemo Mary akiwemo mmoja wao. So na unapoangalia nani ametutafuta kweli? Mia ametutafuta na ndio maana tuko hapa. Mia, uko aje?
Niko poa.
Uko fresh barida? Unajua kwa kweli Mia, kusema ukweli umetuzungusha sana. Vitu vingi sana umekuwa ukidanganya, na ni kitu ambacho kwa kweli mimi mwenyewe moyoni mwangu sijahisi vizuri hata kidogo, unaelewa? Mimi ningetamani mambo yawe sawa. Nisingetamani kila siku tu tunavutana, wewe siku hii, kesho nakuja tunaongea story tofauti, kesho tuko hivi hapa na pale nini nini. Daktari, hebu muongeleshe kama mjukuu wako tafadhali. Unajua pia sio vizuri niwe namuongelesha, labda kuna ile dharau ako nayo ndani yake.
Yes, msichana. Habari ya leo.
Nzuri.
Ushainiona mahali ama ushainisikia sehemu yote?
Nimekusikia sikia off late.
Umesikia kunihusu kivipi?
Brayo aliniambia venye vitu zilienda. Sasa hivyo tu ndo mi najua. Wewe sijui kama ni uchawi, but mi naona ni uchawi. Ndo maana nimejileta hapa leo. Sitaki kuwa involved in hizi issues.
You know, unajua ukianza kusema ni uchawi unaharibu zaidi, na kama unahitaji kuadhibiwa ni useme, because there's no way unaanza kusema mambo ya uchawi nini nini, vitu ambavyo kwa kweli sio vizuri. Ukiangalia anakaa mchawi. No, that's the question.
Brayo amekuja.
Ukiangalia hivi anakaa mchawi.
Sipendi mtu akuage.
Sijasema anakaa mchawi, but Brayo alikuja mwili iko red kila mahali, wewe unaweza sema ni nini?
Sitaki mambo na kuage. Yes.
So bado mko na Brayo, ukisema the last time ukikutana na wewe ulisema amko pamoja. Why are you lying?
Ah, ni nini akili? Alikuja, unajua Brayo obviously kama tulikuanga pamoja, haizi acha ati tuachane hivyo. Juu mimi najua ananipenda sana. Sasa tulipatana na yeye juzi juzi. Hiyo hata ndo imenileta hapa. Tulipatana na yeye ndo nikaona hizo maalama alikuanga nazo, alikuja akaniwarn. Hiyo ndo masaa tulipatana, but we are not back together. Mi hata sitaki kukuwa involved anymore kwa hizi vitu zenyu.
Unajua kwa nini uko hapa?
Mimi niko hapa juu nimejileta, nimekuja Ku try and make things right juu mi sitaki unifanyie venye uliwafanyia. Mna imagine Brayo amekuja ako na vitu za red huku kila mahali, kwa miguu, kwa mgongo.
Umerekesha, umerekesha.
Alikuwa anajitakia.
Umerudisha pesa wenyewe.
Hivyo ndo alikuwa anataka. Na pia ukicheza pia utaingia hapo, msicheze na mimi by the way.
Pesa wenyewe.
Mlete tu pesa zangu na mtoto wangu. Ama pia utafollow the club.
Ni nini wewe? Si nimekuja kurudisha pesa zako. Huyu msichana ndo anashindanga kicomplicate vitu na
Hata haya.
Umekuja na pesa ngapi?
mnasemanga ni mimi.
Sawa basi rudisha pesa zangu.
Si nimekuja
Umekuja na pesa ngapi?
Rudisha pesa zangu tusikie.
kuletea pesa zako.
Okay, Mary, Mary, relax.
Umerudisha pesa ngapi?
Nimerudisha nini? Mi nilikuanga tu na 300K.
Aya, ngoja. Wewe ulisema mwenyewe you did not have any money.
Acha nikae hapa nimuone.
Unaelewa? Because unajua kuna pesa ulikuwa unasema hauna any amount from maybe hakuna pesa ambazo uko nazo za hao wengine. Au comes unaanza kusema eti ulikuwa na 300,000. You know sometimes hiyo ndio vitu ambavyo vinafanya watu wanafungwa hata jela. Unajicomplicate. Eh?
Last time mi sikuwa najua hizo pesa kama ni zake. Sasa mi pesa zangu niseme ni zake. Pesa nilikuanga,
Ati pesa zako, unasikia vile unajicontradict.
pesa ni nilienda nikachukua kwa banki ya Brayo na Brayo alinipea ruhusa, na hiyo ilikuanga deni yenye nimekwanga nikilipa nayo rent yangu.
Na nilikwambia, si nilikwambia?
Si nilikuwa nakwambia tunalipanga nusu na Brayo. So Brayo akaniambia hiyo pesa yote nimekuwa nikilipa rent ilikuanga ni kama deni juu nilikuwa namsaidia at sometimes. So akaniambianga aje atani
Okay, kama ni deni mbona unarudisha? Mbona unarudisha basi if you feel like hizo pesa hufai kurudisha? Si uache kurudisha. You know, sometimes hatuwezi kubembeleza. You know, you're now pretending kuwa wewe ni mtu mzuri na wewe ni mtu mbaya.
si mambo I'm not pretending.
Mm?
I'm not pretending.
You are.
Sawa sawa.
Daktari.
Haya.
Unajifanya.
Uko na any information kuhusu mtoto ambaye alipotea?
Mambo ya mtoto sijui na nitashindanga nikirudia kila siku na kila siku na kila saa.
Wacha kunidanganya.
Sijui mambo ya mtoto.
Wacha kudanganya. Mtoto, unajua story yote kuhusu mtoto? Nakuuliza kwa mara ya pili na kwa mara ya mwisho. Unajua story yote kuhusu mtoto ama hujui?
Mi najua tu, mi sijui. Najua tu.
Yaani wewe, yani kusema kweli, you
Yeah. Anadanganya pia yeye tutampatia dawa.
Danganyi, unajua je
have an innocent face.
Utajoin the club.
nadanganya. Huyu msichana anyamaze.
Utajoin the club
The club gani? Mi by the way mi sitaki hizo mambo.
ya punishment.
Ndio maana nimejileta hapa.
Haya.
Nimeleta pesa. Mambo ya mtoto sijui.
Okay, so you have the 300,000.
Hazijafika 300.
Where hizo zingine ziko wapi?
Iko wapi ingine?
Nilikuwa nishatumia tumia lakini nitatafuta kidaktari, nitatafuta, nitaleta. But for now niko na hizi tu kiasi. Na hata sisikii ni kama nafaa kumpatia huyu msichana. Juu hizi pesa ni zangu, zinafaa kukuwa zangu.
Hizo pesa ni zako ama ni zangu? Umetoa kwa akaunti ya nani?
Ya Brayo. Brayo ni wenyu.
Exactly. Mimi ndo nilikuwa namtumia.
But mi
Ni bwana ya, alikuwa bwana yangu, si bwana yangu anymore. But ni baby daddy wangu. So mimi ndo nilikuwa namtumia hiyo pesa.
Daktari, mi na feel like kama basi hataki kurudisha hizo pesa, mwachie tu aende nazo.
Eh, apate consequences.
Because unajua mi sometimes na feeling haina haja tuanze kubembeleza mtu ama ni haja daktari.
Mimi nataka pesa yote.
Lamonike.
Eh? Unajua it's funny mtu akileta pesa daktari alafu anaanza kuringa in a way
Lamonike. Lamonike.
si kuringa, mi nawaambia tu ukweli.
hataki kurudisha. Eh?
Lamonike.
Yes, daktari.
Hizi pesa ni za huyu msichana. No matter how she will talk, kama ameleta ama hajaleta, juu kama angeleta bado angeileta, na kama angeleta bado angeileta. Na the remaining balance, mimi I always give people less than 24 hours. Hizo pesa ambazo zimebaki.
Ai, hapana.
Yes.
Zi.
Haya.
Sawa sawa.
24 hours mnataka nitoa pia 100K within 24 hours.
Haya.
Hizo pesa ziko, si ati ziko.
Kuleta.
Hizo pesa ziko.
Akiangalia Mary, aki tafadhali, pesa zako ziko hapa.
Kuleta. Usiniambie tafadhali.
Imagine nimetafuta,
Si ulikuwa unasema huku kwa na do? Leta pesa zangu zote ama utatii.
unajua hata nilikuwa nimebakisha 100K, 100K nimeng'ang'ana kutafuta, alafu unaniambia 24 hours. It doesn't make sense.
Yes.
24 hours nitoa pia 100K within 24 hours.
Yes, 24 hours. Si ulisema uko na do? Toa do zangu. Si
Yes, Lamonike.
Yes, daktari.
ulisema uko na do? Zirudishe.
Msichana,
Yes.
nilikuambia kwamba sehemu niliko hata usikuwe na wasiwasi yoyote.
Sina wasiwasi daktari. Najua niko sawa sasa hivi.
Kama hizi zimerudi inamaanisha na kwamba hizo zingine zinakuja. Sawa sawa.
Yes.
Usikuwe na wasiwasi. Hizi ni hela zako, unaweza ukashikwa kwa confirm.
So unafurahia? By the way, acha nikwambie kitu yote unafanyia mtu kwa hii dunia lazima itakurudia.
Ni pesa zangu. Nilikuwa na investia.
Yes, wewe ndio itafaa irudie.
Pesa
Wewe ndio utarudia.
Because wewe mwenyewe unachukua do za hela za wenyewe. Hebu nikusaidie kuhesabu.
ni juu nyinyi wote mnataka kuside na huyu
Unajua inafaa tuhesabu.
Hizi na mimi ni count.
msichana. Nyi wote mnataka kuside na
Ah, inafaa tuhesabu once once.
Sawa.
yeye.
Wewe naona kama unataka pesa sana.
Nataka pesa zangu, nimesota, sina kitu.
Kwani mnaona ni kama hizi pesa nimekuja nikaeka makaratasi huko
Shika hivi daktari.
He.
katikati?
Hebu nyamaza kwanza tu count.
Wacha tuhesabu 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
2, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 1, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50,
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, si ndio?
52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 70, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90.
71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89. Wah, nimehesabu mpaka nimechoka. 1 2 3 4 5 6 7 8.
1, 2, 3, 4, 5, 8.
Kwani nimehesabu vibaya ama umeleta pesa nusu? 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haijatosha hiyo.
Moja imeenda wapi?
Ah ah, hiyo labda mmechukua. Juu mi hakuna vile nimeleta
So unataka kusema hizi pesa ni
Sikia huyu msichana.
pesa vizuri hapa zikiwa zote 200,000.
Daktari, hebu tuangalie hizi pesa kama ziko zote.
Tumecount moja moja.
Ah, shika, tuangalie hizi
Hizi pesa
Hiyo ni thao ina
pesa kama ziko
ni
miss hapo.
zote.
200,000. Kama mmechukua
Hiyo si 200.
Labda nimehesabu vibaya, hata daktari atuangalilie.
pesa,
Daktari, tuangalilie kabisa.
Huyu msichana ako na uongo mingi sana by the way, Lamo.
nimeleta hizi ni 200K. Ni nini kama hamjui kuhesabu? Si uchukue hizi pesa uende ukae mahali uhesabu peke yako.
Waendelea tu kuyapi hapo. Waendelea tu kuyapi hapo.
Yap yap, na nimekurudishia pesa zako msichana.
Ngoja daktari afanye makamuzi.
Hii mtalipia.
Ya
Wewe ndio utalipia.
wakati ulikuwa unahesabu labda kuna moja ilipita, lakini ziko 200,000 hizi.
So ziko zote? Ziko 200,000. Sawa daktari. Unajua mimi ukisema ziko 200,000 vizuri sana daktari, naomba mfungie hii.
Sawa.
Daktari hawezi danganya. Daktari mtu ambaye ni mkweli kabisa.
Haizi.
Labda nimehesabu vibaya.
Mlikuwa mnataka tu kuniekelea, mnataka tu pesa extra and extra and extra.
Wewe nyamaza. Leta hiyo so ingine ndio uongee.
Hujatoa pesa zote by the way. You are supposed to
Leta hiyo so ingine.
So vile nilikuwa nimekueleza,
add another 200,000. Daktari. Shika hivi daktari. Shika, mtoto mdogo ndo anafaa kushikia mzee. Tafadhali. Heshima itembee. Ngoja nikufungie hela zako nikupe.
na less than 24 hours,
Angalau. Na ufanyie kitu ya maana tafadhali.
Lazima sasa nime learn lesson.
less than 24 hours zile zilikuwa zimerudi shilingi 100,000.
At least sasa najua zimebaki zingine.
Na hizi pesa zimeenda chini.
Lakini honestly mkinipea 24 hours mnataka nitoa pia 100K.
Utaleta, utaleta.
Aki si mniongezee tu aki
Si ulisema uko na do?
Daktari.
daktari hata siku mbili.
Mali hizi zimetoka ndio zingine za zitoke, si ati hizi pesa zimetoka mbali, mali hizi
Si ulisema uko na pesa?
Aki 24 hours tafadhali, 24 hours siwezi weza kupata hizo pesa na
zimetoka, hizo zingine ziko pale pale.
Utapata.
24 hours.
Utapata. Si ulikuwa sema tulikuwa tunalipa 50-50. Si ulikuwa na hiyo pesa?
Na ukitaka kujua kile ambacho
Toa.
Shikia hela zako.
kitakupata, enda uliza Brayo. Ule unamwita Brayo.
Yaani Mary unaweza nifanyia hivi msichana mwenzako?
Nitakufanyia na bado mpaka pesa. Sitaki kujua. Wewe ulikuwa unajua mimi msichana mwenzako ukikula na bwana yangu.
Daktari, mimi kwa kweli nimefurahi sana kwa kazi yako.
Mi sikuwa najua ni bwanako.
Yes.
Na hii argument ambazo naleta hata it's unnecessary by the way.
Next time investigate.
Daktari, cha muhimu zaidi umefanya kazi yako vizuri na wazidi kuwapatia punishment kabisa. Huyu akiendelea kuringa na akileta maringo
Tafadhali 24 hours aki tafadhali.
Hakuna tafadhali.
Mnataka nitoe pia 100K na 24 hours.
Siwahurumii. Si hamkuwa mnanihurumia?
24 hours.
Siwahurumii. Toa hiyo do.
Ndo mnifanyie venye mlifanyia Brayo.
Yako itakuwa wasi.
yako itakuwa wazi.
Guy.
Yako itakuwa wasi.
Na hapa hata mi niko nimeingizwa kwa hii story hata kaa sijui.
Sasa
Ulilala na mtu mwenye ako na madhambi, hata wewe ujoin hapo.
Daktari tafadhali, nimeleta 200K kumaanisha nitaleta the remaining 100.
Anyway, daktari, na feel like these are unnecessary arguments ambazo labda hazitatusaidia kwenye maisha yetu.
haiwezi saidia sehemu yote hizi.
Kwa kweli daktari, so asante sana kwa kila jambo ambalo umelifanya.
Yes.
Hata ukilia, those are crocodile tears by the way. We can't buy those lies of yours.
Walete hata aliye
Anyway.
Aki tafadhali tu 24 hours it's not enough for me to get 100,000.
damu.
Hizi pesa
24 hours. 24 hours.
Yes.
Ama uende kwa ile situation ambayo Brian alikuwa na itakuwa more than that.
Worse.
It will be more than worse.
Thank you. Thank you.
24 hours.
mi mali imefika itabidi mi niende kwa polisi. Juu hakuna venye
Haya, aenda kwa polisi. Daktari, haina haja tuongee sana.
Polisi hakuna kitu atafanya.
Unajua it's like we are wasting our time daktari. Daktari, kuna kazi uliambia ulikuwa unafanya.
Yes.
Tafadhali wacha tu nikuruhusu uende ufanye because huyu hata akianza kuongea mambo ya polisi,
Daktari, asante.
acha niwaambie 24 hours enough.
uenda tu polisi. Hebu ukate kamera tumwache aongee vitu anataka because
Acha
Daktari, asante
that's what you want.
niwaambie hakuna vile mnanifanyia ati
sana.
Daktari, asante kwa kazi yako.
100K na
Na wacha tu apige mbwembwe lakini mwisho wa siku utamuonyesha vile unamfanya.
Na pesa zangu mama.
24 hours. Yes, hela zitakuwa zimerudi.
Wewe utoke kwa
Hata
Sawa daktari.
polisi.
usikuwe na wasiwasi.
Asante sana kwa kazi yako.
Mlete.
Haya. Hata ni kelele tu mbwembwe zenyu mnapiga.
Mtajipata nyote kwa meza.